Binafsi mchawi. Siombi dua mzuri kwao kabisa, na nikuhakikishie iko kitu, nikuhakikishie iko kitu ndani ya Lupaso hapa hakuna mechi mbili ya siku mbili zikatoa matokeo mazuri. Kama ipo utanikumbusha wewe, lakini ndani hapa Lupaso mechi mbili mfululizo ndani ya siku mbili yakatokea matokeo mazuri. Hii, sijui, lakini kesho kwa mechi iliyopita alitoka sare kule, kama unakumbuka. Kama sitokumbuka unisaidie, lakini mimi ninachokumbuka walitoka sare. Kuna namba 9 blaza, achana naye. Ila ninachozungumza mimi kwa mechi ya leo ilikuwa ya mabosi na wachezaji. Mechi inayofuata kwa upande wa Simba ya kwetu sisi mashabiki zidi ya kuja hapa na wachezaji.
Sawa bwana, shukrani sana mzee wa Simba. Tuko na mzee wa tano naye amekuja hapa na msuli wake kama kawaida na ana mkono wake kichwani, anajua mwenyewe anachomaanisha. Mzee wa tano, ile la leo alikutisha?
La leo halinitishi. Simba wamepiga bomu monchwari. Si umeelewa? Hii ni bomu. Kwani Wydad nani? Wamebadilisha kocha juzi tu. Kocha hapa ndio kwanza sija na mechi mbili. Si ndio? Na mimi niwaambie tu. Simba kama Simba kwa namna ambavyo niangalia mchezo wao walivyocheza leo, walideserve kupata ushindi.
Wale
Walideserve kupata ushindi. Si umeelewa? Wanakutana Jwaneng Galaxy, si ndio? Si ndio? Sikilizia shughuli ambayo itakuwepo siku mechi na Jwaneng. Hawa wabovu sasa hivi. Simba wamepiga bomu Monchwari.
Gari limewaka lakini juzi na Kagera wamepiga 3-0. Leo tena hapa kama unavyoona. Gari limewaka tangu majuzi. Wewe unasema Simba wabovu, ubovu huo unaonea wapi?
Gari limewaka kwenye mechi ipi?
Mechi ya Kagera wameweka na mechi pia leo pia wameweka.
Mechi ya Kagera. Wewe nenda bwana. Mechi ya Kagera ndio gari limeota. Kagera wako nafasi ya ngapi? Wako bondeni huko.
Ile ni ligi kuu, sasa hii ni kimataifa.
Hawa jamaa Wydad ambao wamecheza na Simba wamefunga tatu leo. Mechi iliyopita wamefungwa tatu kwenye ligi na timu ambayo iko nafasi ya 14. Kwa nini Simba bora ishika nafasi ya tatu isipate ushindi? Niwaambie hivi, Simba Sports Club wasidanganye. Sawa? Mua mtamu hauwezi kuuonja, sawa, kwa kuunusa. Ni lazima utafune. Simba watakutana na timu ambayo inaitwa Jwaneng Galaxy. Waliofunga hao nyumbani kwake, si ndio? Si ndio? Waliofunga hawa kule nyumbani Jwaneng Galaxy.
Lakini wanasema wanakutamani wewe hapa sasa hivi.
Watamani mimi? Haya maneno yako. Simba hawaitamani Yanga hata siku hii. Sasa mimi nina performance nzuri. Mwanaume ambaye anaimeza Simba yote ile. Ninaye mimi na Stefano Aziz Ki ambaye anaumeza uongozi wa Simba wote. Ninaye mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli ambao anainyonya Simba yote. Simba inapotea wapi? Simba inaitamani vipi Yanga? Mimi nakwambia hivi, mashabiki wa Simba wabaki kusema hivi, Simba yao nzuri, lakini mimi nawaambia hivi, Simba atakutana na Ndanda leo, Simba anakufa.
Yanga leo wamepata milioni 10 ya Mama Samia. Mwana FA Hamisi Mwinjuma amekuja kuwapa milioni 10 kutoka kwa Rais Mama Samia. Wewe kesho unamwambia Rais Mama Samia andae kiasi gani?
Mimi nakwambia Mama Samia, Simba ameshinda mbili leo.
Milioni 10 amechukua, wewe kesho unachukua kiasi gani kwa Mama Samia?
Yanga tuna sifa kuliko klabu zote za Afrika. Umeelewa? Ameshinda mbili leo. Sisi tunapiga hizi tano. Tano anakufa Medeama. Mimi nakwambia hivi, Medeama anataka asitake, anataka asitake, anakufa goli 5 kesho. Wewe nisikilize. Simba watoto wadogo sana kwa Yanga hii. Yaani Simba ashike nafasi ya pili kwenye kundi lao, au Yanga ashike nafasi ya 4. Hiyo haiwezekani. Simba sio Simba ashike nafasi ya pili, Yanga atashika nafasi ya pili kesho. Kwa magoli mengi, sio magoli haya. Wydad hii hapa ikakutana na Yanga blaza, ni aibu ya Afrika. Yanga hii ikakutana na Yanga, yaani Simba hii Wydad hii ikakutana na Yanga, aibu ya taifa, aibu ya Afrika.